Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watu wanne akiwemo mmoja ambaye ni raia kutoka nchini Rwanda kwa tuhuma za kusafirisha madawa kulevya aina ya bangi, akishirikiana na mtu mmoja ambaye ni raia jinsia ya kike ambaye naye alikuwa akisafirisha madawa haya katika wilaya ya Rungwe. Vile vile tumekamata watuhumiwa wengine ambao wanajihusisha na swala la utapeli, kutapeli baadhi ya taasisi na wafanyakazi wastaafu wa serikali, kwa maana kwamba wao wanawasaidia kuandaa nyaraka mbalimbali kwa ajili ya malipo. Kwa Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na maafisa wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF linamshikilia mtuhumiwa Pius Komba, huyu ana umri wa miaka 70, ni mkazi wa Itigi jijini Mbeya, kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya utapeli ikiwemo kugushi nyaraka mbalimbali za kiofisi akiwaaminisha kwamba anawatengenezea ili waweze kupata malipo. Mtuhumiwa alikamatwa Januari 25 mwaka huu katika eneo la Ratco jijini Mbeya katika msako ambao ulifanywa pamoja na Jeshi la Polisi tukishirikiana na maafisa kutoka Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii na kufanikiwa kumnasa au kumtia mbaroni huyu kinara wa kuandaa nyaraka na mihuri bandia ya ambayo amekuwa akiitumia na kuwalaghai baadhi ya wastaafu katika taasisi mbalimbali za serikali ili waweze kupata mafao yao kinyume na sheria, kitu ambacho amekuwa akiyafanya haya mara nyingi na kujipatia fedha. Mtuhumiwa amekuwa akishirikiana na wanachama wa mfuko wa baadhi ya maafisa wa rasilimali watu na makampuni yanayofanyia kazi kufanya udanganyifu, nasibu kwao kwamba yeye ni mfanyakazi kutoka katika mfuko huu wa hifadhi ya jamii, na hivyo kujipatia yeye mwenyewe kwanza kipato, lakini pia akiwalaghai wafanyakazi. Kwa hiyo baada ya kuwa taarifa hizi zimefika katika ofisi ya makao makuu ya NSSF, timu maalum kutoka makao makuu iliweza kuundwa na ndipo iliweza kufika katika jiji la Mbeya na kuungana na jeshi la polisi, na hatimaye mtuhumiwa huyu aliweza kutiwa mbaroni. Na hivyo kulingana na sheria ya NSSF, wapo maafisa wataweza kuielezea jinsi ambavyo NSSF inafanya kazi mpaka mtu anapata haki yake ya mafao.
Kwa majina ninaitwa Metsa Salum, ni kaimu meneja NSSF mkoa wa Mbeya. Tumekuja mbele yenu kuelezea namna ambavyo mtuhumiwa ambaye anajihusisha na kugushi nyaraka mbalimbali ili kuwasaidia baadhi ya wanachama kupata mafao kinyume cha utaratibu. Kiutaratibu za mfuko, ili mwanachama aweze kupata mafao yake, cha kwanza lazima awe ameachishwa kazi. Ameachishwa kazi na mwajiri wake, ndipo anapewa barua ya kuachishwa kazi, na akipewa barua ya kuachishwa kazi atakufika ofisi zetu za NSSF ambazo ziko mikoa yote nchini na kupewa fomu maalum ili aweze kufunguliwa madai. Sasa vishoka wamekuwa kwamba wanashirikiana na wanachama, hawaachi kazi, wanakuwa hawajaachishwa kazi, ila wanakutana na huyu kishoka ambaye sasa yeye anachukua jukumu la mwajiri, kwamba anamwandalia barua feki ya kwamba ameachishwa kazi, anafikisha katika ofisi zetu za NSSF, anapewa fomu kama kawaida, kama utaratibu ulivyo, na yeye sasa anazichukua zile fomu anaenda kumjazia mwanachama, wakati akijua fika kwamba kufanya hivyo ni kosa, kwa sababu yeye sio mwajiri wa mwanachama husika na mwanachama hajaacha kazi. Kwa hiyo yeye akifika anamjazia fomu na anahakikisha kwamba eneo la kuthibitisha la mwajiri anaandika jina lolote ambalo yeye anajisikia, lakini cheo anaandika yeye kama afisa rasilimali watu wa taasisi husika, na anaweka namba yake ya simu hapo na anasaini fomu hizo na kuzifikisha ofisini kwetu. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya utaratibu wa kufuatilia kwamba tatizo hili limeanzia wapi. Ndipo tukawasiliana na wenzetu idara ya makao makuu, wakatuletea watu Tukaliarifu jeshi la polisi, tukashirikiana kwa pamoja kuona tunampata huyu ambaye ni kinara wa shughuli hii wa kuandaa hizi nyaraka feki. Ndipo tukamkamata tarehe hiyo 25 na jeshi la polisi wanamshikilia. Na hii tunapenda tutoe rai kwa wananchi wote na wanachama kwa ujumla wa mfuko kwamba mafao ya mfuko wa hifadhi ya jamii yako wazi na taratibu za malipo zipo wazi. Ni mtu tu kufuata utaratibu, aachishwe kazi, aje afungue madai yake, mfuko upo tayari kumlipa mwanachama yoyote ambaye amefuata taratibu. Na uongozi wa mkoa kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Mbeya bado tuko kwenye msako mkali ambao wale wote wanaojihusisha na kutoa taarifa ambazo sizo sahihi ili kujipatia mafao yake kinyume cha utaratibu, tutawashika na tutawapeleka mbele ya sheria.